Sisi ni wana wa Israeli tunaokuja kila mwisho wa wiki kuihubiri Injili kuhusiana na toba kwa wana wa Israeli ambao ni makabila 12 ya Israeli, ambao Yesu au mnayemwita Yesu tunamuita Yahawashai alikuja kufa ili kuwakomboa kutoka kwenye laana za sheria, ambayo hayo makabila 12 kwa sasa ni mnaowaita Manigro na Wahindi wekundu, Seminole Indies, watu wa West Indies, watu wa Haiti na Mexico. Kwa hiyo nitaanza kwa kumpa sifa na utukufu Yahawa Bahashem Yahawashai Bahashem Lakaha Kadash, ambapo Yahawa ni jina la Mungu kwa lugha ya Kiebrania au kwa lugha ya zamani ya Kiebrania ambayo mitume, manabii na Yesu pia aliongea. Bahashem ni kwa jina la Yahawashai, ni mnayemuita Yesu, ambaye naye alikuwa ni Mwebrania, mtoto wa Yusufu na Mariamu kutoka katika kabila la Yuda, ambapo kabila la Yuda walikuwa ni Manigro kulingana na historia na Biblia. Rakaha Kadashi ni jina la Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kama nilivyosema, injili yetu inahusiana na kutubu kwa wana wa Israeli, ambapo wana wa Israeli kwa sasa hivi wamesambaa kwa mataifa yote hapa duniani, kutoka ncha moja ya dunia mpaka ncha nyingine ya dunia. Unaona? Kwa hiyo nitaleta unabii wa Yesu au Yahawashai. Namuita Yesu, sisi tunamuita Yahawashai, ambapo nitasoma kwenye Luka 21, Luka 21 kuanzia mstari wa 22, anasema: ole wao wenye mimba na wanyonyeshao katika siku hizo, kwa kuwa kutakuwa na shida nyingi katika nchi na hasira juu ya taifa hili. Kwa hiyo Yesu alikuwa anatoa, kabla Yesu hajafa, alikuwa anatoa unabii kuhusiana na kuangamizwa kwa taifa la Israeli. Unaona, ambapo ukihesabu kuanzia 0 mpaka miaka 33 ambapo Yesu alikufa, huu unabii ulitimia mnamo mwaka 70 AD, ambapo Yerusalemu ilianguka chini ya mkono wa Warumi na wana wa Israeli wakachukuliwa kuwa watumwa kwa mataifa yote, watumwa kwa njia ya meli. Walioenda utumwani kwa njia ya meli hao ni wana wa Israeli kulingana na Biblia. Na nitaendelea kusoma unabii wa Yesu hapa, anakwambia wataanguka kwa ukali wa upanga. Mstari unaofuata anakwambia nao watatwekwa nyara na kuchukuliwa katika mataifa yote. Kwa hiyo ukienda kusoma kwenye kitu tunaita secular history, ukienda kusoma secular history kwenye library kubwa kubwa za huko nje kama Harvard pale, utakuta kuna baadhi za historia ambazo hazifundishwi kwenye nchi za Waafrika kwamba wana wa Israeli walienda utumwani kwa njia ya meli. Na hicho ndo kitu ambacho na makanisani hawafundishi. Kwa hiyo huo ulikuwa ni unabii wa Yesu pia. Yesu aliwaambia kwa kuwa wana wa Israeli wamekataa kusikiliza injili iwapasayo toba, kwa sababu agano la kwanza ambalo lilikuwa chini ya kondoo, unamwaga damu ya kondoo, ambapo Musa alimwaga damu ya kondoo, wana wa Israeli wakaingia agano na Mungu, ambapo walipewa sheria. Hizo sheria ilifika sehemu zikashindwa kuwaokoa kwa sababu walikuwa wanafanya dhambi muda wote. Kwa hiyo akatumwa Yesu kama yule mwanakondoo asiyekuwa na mawaa. Biblia inakwambia hivyo, mwanakondoo asiyekuwa na mawaa. Lakini wana wa Israeli walimkataa Yesu. Namuita Yesu, lakini jina lake la Kiebrania anaitwa Yahawashai. Huyo mnayemuita Yesu hakuwa Mswahili wala hakuwa Mwingereza. Anayeitwa Yesu ana jina lake la Kiebrania anaitwa Yahawashai na baba yake anaitwa Yahawa. Kwa hiyo unaposema majina yote mawili inakuwa Yahawa wa Yahawashai kwa Kiebrania. Kwa hiyo Yesu pia huyo huyo alikuwa anatoka kabila la Yuda, ambalo kabila la Yuda kulingana na Yeremia walikuwa ni manigro kwa sasa hivi.
Na Yesu alitabiri kuhusiana na wana wa Israeli kwenda utumwani kwa njia ya meli. Kwa hiyo wale walioenda utumwani kwa njia ya meli wakasambazwa katika mataifa yote hapa duniani ni wana wa Israeli kulingana na Biblia, kwa sababu Biblia pia ni kitabu cha historia. Historia inaanzaje? Unabii unapotimia, hicho kipande cha unabii kilichotimia kinakuwa historia. Kwa hiyo huu unabii wa Yesu ulitokea mwaka 70 AD, ambapo wana wa Israeli walivamiwa na taifa la Rumi chini ya mtawala anaitwa Vespasius na mtoto wake Titus. Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba hii vita kati ya Warumi na wana wa Israeli ilianza mwaka 66 AD. Ukienda kuangalia miongoni mwa wanafunzi wa Yesu kuna mmoja anaitwa Simon Zealot. Hilo neno Zealot linaenda kwenye Kiingereza linaita Zealous. Kwa Kiingereza tunaposema Zealous au kwa Kiswahili tunasema Zealot. Huyo Simon Zealot au Zealous kwa Kiingereza alikuwa ni mwanafunzi mmoja kati ya mwanafunzi wa Yesu. Na hilo neno Zealous au Zealot ni watu ambao walikuwa wanapigania uhuru. Kwa hiyo Yesu wakati anakuja Yerusalemu kipindi hicho wana wa Israeli walikuwa wanadai uhuru kwa Warumi. Ndio maana Yesu alipokufa akafufuka akapaa, alipowatokea wanafunzi wake akamwambia turudishie ufalme wetu. Kwa nini? Kwa sababu wana wa Israeli kipindi hicho walikuwa chini ya utumwa wa Warumi. Na Yesu alipopaa kwenda mbinguni miaka kama 30 iliyokuja, ambapo unakuja kuingia mwaka 70 AD, wana wa Israeli walichukuliwa watumwa katika mataifa yote. Yes, wale walioenda utumwani kwa njia ya meli, hao ndio wana wa Israeli kulingana na Biblia. Babu yako aliyeenda utumwani. Kwa nini walienda utumwani? Ili kutimiza kitu tunaita laana ya sheria. Kwa hiyo Mungu aliwatandika kwa maasi yao. Mungu aliwatandika kwa kuvunja lile agano la milele. Mungu aliwatandika kwa kuwa wakosefu. Kwa hiyo tumalizie. Inasema wataanguka kwa ukali wa upanga, nao watatekwa nyara na kuchukuliwa katika mataifa yote, na Yerusalemu utakanyagwa na mataifa hata majira ya mataifa yatakapotimia. Unaona? Kwa hiyo toka kipindi Yesu anakuja Israeli, sehemu inaitwa Samaria, walikuwa wanakaa mataifa tayari. Lakini sehemu ya kusini ambayo ni Uyahudi walikuwa wanakaa wana wa Israeli wakiwa chini ya utawala wa Rumi. Baada ya Israeli kuanguka, Israeli ilichukuliwa na mataifa kabisa ambao wanajiita Wayahudi leo, ambapo Biblia imekwambia hilo ni sinagogi la Shetani. Hilo ni sinagogi la Shetani. Ngoja tuone Ufunuo wa Yohana 2, Ufunuo wa Yohana 2:10. Nitaanzia mstari wa 9, nakwambia naijua ziki yako na umaskini wako, lakini utajiri. Kwa hiyo hapa huyu malaika aliyotumwa na Yahawashai kwenda kumuonyesha huu ufunuo Yohana mtume wake ambaye alikuwa katika visiwa vya Patmos, alimwambia kwamba naijueni ziki yenu wana wa Israeli, kwa sababu wakati Yohana anapokea huu ufunuo taifa la Israeli lilikuwa limeshaanguka tayari, na katika kipindi hicho kuna watu walikuwa wanajiita Wayahudi. Ngoja tuendelee kuona. Anakwambia najua na matukano ya hao wasemao kuwa ni Wayahudi, nao sio, bali ni sinagogi la Satani. Kwa hiyo Biblia inakwambia hizi siku za mwisho, unaona hizi siku za mwisho ambazo siku za mwisho zilianza kipindi Yesu alipokuja kuhubiri au Yesu alipokuja kufanya ministry yake. Hizo ndo siku za mwisho. Siku za mwisho tena zikaendelea mpaka taifa la Israeli lilipoanguka na Yohana kuchukuliwa kwenda mateka kwenye visiwa vya Patmos. Hapo ndipo wana wa Israeli walianza kuwa maskini na kuchukuliwa mateka katika mataifa yote. Lakini Mungu wa Israeli anakwambia, au kwa Kiebrania tunasema Yashalala, anakwambia anaijua ziki yetu, anaujua umaskini wetu, magonjwa ya moyo, magonjwa ya kisukari na umaskini mwingine. Kulima mashamba makubwa mnavuna kidogo, mvua zinanyesha, ardhi yenye rutuba hamvuni, wageni wanakuja wanachukua rasilimali zenu.
Huo wote ni umaskini ambao Yahawashai alikuwa anauongelea kupitia malaika wake kwenda kwa Yohana. Kwa hiyo sasa ujumbe wetu ni nini kwa nyumba ya Israeli ambao wamesambazwa kwa mataifa yote? Ngoja tuende kwenye kitabu cha Yakobo kwanza. Kitabu cha Yakobo 1 mstari wa kwanza nakwambia, Yakobo mtumwa wa Mungu na wa Bwana Yahawashai Hamashiach kwa kabila 12 waliotawanyika salamu. Kwa hiyo hata mitume wakati wanahubiri wana wa Israeli walikuwa wametawanyika kwa mataifa yote. Wana wa Israeli walikuwepo katika mataifa yote, wanaishi kama mataifa. Kwa hiyo lengo letu ni nini? Kabla hatujafikia ile siku kuu ya Mungu ambayo itakuwa ni siku ya Armageddon, au kabla hatujafikia kwenye kutimizwa ule unabii mkuu ambao utaleta ziki ya Yakobo, ambao ni watu wote hapa duniani kulazimishwa kuchukua kompyuta ndogo inaitwa microchip kama ndio chanjo yako na ndio akaunti namba yako. Kabla hatujafikia huko, kuna kitu kinaitwa mlango wa neema. Mlango wa neema kwa makabila 12 ya Israeli, ambapo hao tu ndio wanaweza kutubu, au hao tu wokovu ndio kwa ajili yako, tofauti na wanapokufundisha huko makanisani. Kwa hiyo tunaanza, haya ni Matendo ya Mitume, nitasoma. Anasema, basi sasa ndugu, najua ya kuwa mliyatenda haya kwa kutokujua kwenu, kama na wakuu wenu walivyotenda, lakini mambo yale aliyohubiri Mungu Yahawa tangu zamani kwa kinywa cha manabii wake wote. Ni mambo gani ambayo manabii walihubiri kwa wana wa Israeli na mitume wakaendelea kuyahubiri? Ni kuhusiana na ukombozi wa wana wa Israeli na hukumu kwa mataifa, mwisho wa dunia, na wana wa Israeli kuwa taifa kubwa tena na kutawala dunia katika haki. Sio kama wazungu wanavyotawala dunia, kila mtu ameshakuwa shoga, kila mtu ni mwizi. Kila mtu anafanya anavyojisikia, mara watengeneze magonjwa, mara wafanye hivi. Unaona? Kwa hiyo wana wa Israeli watakapokuja kutawala kama mitume walivyoongea, wamekwisha kutubu, nabii zote zimetimia mpaka Armageddon. Mungu kawatetea wana wa Israeli kwa sababu Armageddon itakapotokea wana wa Israeli Mungu atasimama kuwatetea na ataleta hukumu kwa mataifa yote. Kwa hiyo hayo ndo mambo yaliyoongelewa na manabii, au tunaita habari njema za wokovu. Kwa hiyo kabla hayo mambo yote hayajaja, swala la kwanza ni kutubu. Unaona ya kwamba hamasha yake wake atateswa, ameyatimiza hivyo. Unaona? Kwa hiyo hamasha yake au mnamuita Kristo alikuja kuteswa kwa ajili ya nani? Ngoja tuone Wagalatia 4:3 nakwambia, kadhalika sisi tulipokuwa watoto tulikuwa tukitumikishwa kwa kawaida za dunia. Hata ulipowadia utimilifu wakati Mungu alimtuma mwanawe aliyezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria, kusudi awakomboe hao waliokuwa chini ya sheria. Kwa hiyo huyu Kristo alitumwa kuwakomboa waliokuwa chini ya sheria. Unaona? Na unapoongelea sheria unamaanisha nini? Unapoongelea sheria hatuongelei katiba au nini. Tunaongelea sheria ambazo Mungu aliwapa wana wa Israeli. Sheria 613. Kwa hiyo tuendelee. Biblia inakwambia tubuni basi mrejee.
Tubuni basi mrejee. Sio kutubu tu. Unatubu alafu kitoka hapo unaenda kufanya uzinzi, unaenda kuiba mwanamke wa rafiki yako au unaenda kuiba demu wa rafiki yako. Kulingana na Biblia hakuna kitu kinaitwa demu wala girlfriend. Unaona? Na wala kama wanavyofundisha makanisani ndoa, unachukua mwanamke unampitisha mji mzima wamuone, alafu huyo huyo mwanamke hapo hapo mjini unapompitisha watu washakula wakatosha, hiyo sio ndoa. Ndoa ni unapolala na mwanamke, hiyo tayari ni ndoa. Kwa hiyo kwenye Biblia hakuna cha girlfriend wala boyfriend. Ukiwa na mwanamke huyo ni mke wako. Kwa hiyo wewe ukimuiba mwanamke au girlfriend wa rafiki yako, hapo unazini. Unaona? Hiyo ni kulingana na Biblia. Kwa hiyo Biblia inakwambia tubu urejee. Kwa sababu kuna watu wamekuwa wakisema kwamba ule mwisho unakuja lini? Kwamba toka nizaliwe. Kuna wengine wamepelekwa makanisani wakiwa hadi na mwezi mmoja, unapelekwa kwenda kuwekewa maji ya baraka. Mpaka sasa hivi una miaka 30. Imefika sehemu sasa ushazoea kanisa limekuwa kama la bibi yako. Na anyway yuko makanisani hakuna wanachowaambia. Unaona? Wanakwambia tubu, ukitenda dhambi utubu tena. Kama Wasabato wao ndio ukitenda dhambi unabatizwa hata mara 90. Unaona? Wameshamfanya Mungu kama bibi yao. Lakini Biblia inakwambia tubuni mrejee. Na toba ni kwa ajili ya makabila 12 ya Israeli tu, hakuna mwingine. Ndio maana Yesu alikuwa anamwambia yule mwanamke Msamaria, wokovu ni kwa ajili ya Wayahudi. Na Wayahudi ni kina nani? Au makabila 12 ya Israeli ni kina nani? Ni wale watu walioenda utumwani kwa njia ya meli. Wale watu waliochukuliwa na mkoloni kwenda utumwani, hao ndio wana wa Israeli. Wale wa Israeli pale mnaoombea wale ni watoto wa Esau kulingana na Biblia. Sio kulingana na kila mtu anavyoongea, kwa sababu kila mtu ana mawazo yake hapa duniani. Anakuambia wale ndio wana wa Israeli, tuwachangie pesa na mambo kama hayo. Wewe ambaye mataifa yote wanakuona ni mtu wa chini, kila mtu anataka akuue, wamekuchukua kwa kupeleka utumwani, maskini, wanaiba rasilimali zako, wewe ndio mwana wa Israeli. Na kwa nini unaishi hivyo? Unaishi hivyo ili kutimiza kitu tunaita laana ya sheria. Ndio maana damu ya Yesu ilimwagika msalabani ili kuwarudisha wana wa Israeli kwenye agano. Sio kila mtu Mkushi. Hii Biblia haimuhusu Mkushi, wala hii Biblia haimuhusu Mchina. Na sio kwamba tunahubiri au mtengano au tunahubiri chuki. Hivi ndivyo mambo yalivyo. Unaona? Na Biblia inakupasa kuhubiri kweli yote pasipo kufumba macho. Wokovu ni kwa ajili ya makabila 12 ya Israeli, ambao kwa leo mnawaita Maniga. Hayo majina tulipewa tu na watawala wetu. Kwa hiyo nitarudia tena, Biblia inakwambiaje? Biblia inakwambia tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudisha na kuwako kwake Bwana. Kwa hiyo ni kutubu na kurejea, sio kutubu na kuzini kidogo au kutubu na wizi kidogo, kutubu na uongo kidogo. Ni kutubu na kurejea. Kwa hiyo unapoambiwa kutubu na kurejea, unarejea vipi? Sio kutubu na kumpenda Mungu. Hauwezi ukampenda Mungu. Unampenda Mungu kwani ushawahi kumuona wewe? Ni kutubu na kurejea, unamuogopa Mungu. Kwa hiyo tunaenda kwenye kitabu cha Mithali, Mithali 1:7. Anakwambiaje? Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu hudharau hekima na adabu. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu na wajinga hudharau hekima.
Kwa hiyo kumcha Bwana ni nini? Kumcha Bwana ni kuwa na hofu ya Mungu, sio kumpenda Mungu. Ukiwa na hofu ya Mungu, hiyo itakupelekea kumwogopa Mungu na kuzifuata njia zake. Hiyo itakupelekea wewe kumpenda Mungu. Sio unaanza kumpenda Mungu. Unampenda Mungu alafu huna hofu ya Mungu. Ndio maana unafikiria muda wote ukizini ukarudi tena utasamehewa. Unazini muda wote alafu unarudi tena. Kwa hiyo twende kuhusiana na swala la kumwogopa Mungu. Mithali 9. Kwa hiyo Biblia inasema Mithali hiyo hiyo 8 mstari wa kwanza nakwambia, je, hekima halii, ufahamu hatoi sauti yake juu ya mahali palipoinuka karibu na njia? Kwa hiyo Biblia inakuuliza, je, ufahamu halii na hekima hatoi sauti yake juu ya mahali palipoinuka kando kando ya njia? Unaona? Na kwa nini Biblia inasisitiza kwamba wapumbavu wanachukia maarifa? Sababu kulingana na Biblia maarifa, kwamba maarifa yanapatikana wapi? Njia panda. Ndio maana hata mtaani kuna msemo unasema ukitaka vitu utavipata mtaani, sio ukitaka vitu utavipata chuoni. Kuna watu wamesoma vyuo mpaka miaka 5 lakini hawaelewi wanachokifanya mpaka sasa hivi. Kwa hiyo tuendelee. Anakwambia penye njia panda ndipo asimamapo, karibu na malango, mahali pa kuingia mjini, mahali pa kuyaingilia malango, anapiga kelele, enyi watu nawaita nyinyi, na sauti yangu ni kwa wanadamu. Kwa hiyo Biblia inakuonyesha maarifa yanapatikana wapi. Unaona?
Maarifa yanapatikana wapi? Alafu anakuambia kumcha Bwana, ambapo ukienda kuiangalia ile neno kumcha kwa Kiingereza anakuambia ni kufia. Unamwogopa Mungu. Unamchaje Mungu? Unamcha Mungu kwa kumuogopa. Ukimwogopa utafanya kila anachotaka, sio unampenda Mungu. Sasa hivi karibu
Naomba
500. Mbona sina hata 100 man? Yaani nimekuja tu kuhubiri hapa, sina hata 100.
Asante.
Samahani. Asante. Anakwambia unamchaje Mungu? Kumcha Mungu si kumpenda Mungu. Mungu si bibi yako. Unapomcha Mungu ni kumwogopa, au watu wengine wanaita hofu ya Mungu. Unakuwa na hofu ya Mungu, tunaita unakuwa na hofu ya Mungu. Huko ndiko kumcha Mungu. Kwa nini tunaita ni chanzo cha maarifa? Kwa sababu utachukia uovu. Unaona, kumcha Mungu kunaambatana na wewe kuchukia uovu. Unapochukia uovu utatamani kujua Mungu anasema nini, na huko ndiko kunakuwa chanzo cha maarifa. Unaona, na huko ndiko kunakuwa nini? Chanzo cha maarifa. Kwa hiyo naendelea mstari wa 4 ambao ni Mithali 8:4, nakwambia enyi watu nawaita ninyi, na sauti yangu ni kwa wanadamu. Enyi wajinga fahamuni welevu. Unaona? Kwa hiyo kwanza tumeanza, watu wengi wanakuambia mpende Mungu, hauwezi ukampenda Mungu. Unaona, unaanzaje kumpenda Mungu? Kitu cha kwanza unapomjua Mungu ni kumwogopa Mungu. Unapomwogopa Mungu utatafuta kumcha Mungu. Unapotafuta kumcha Mungu utachukia uovu. Kwa sababu ukimpenda Mungu wewe utajua nikifanya uzinzi kidogo atanisamehe. Si ndivyo wanavyowaambia kanisani kwamba mpende Mungu? Huwezi kumpenda Mungu. Unampenda Mungu wewe mke wako mwenyewe umpendi, mtoto wako umpendi, unampendaje Mungu? Mungu anaogopwa. Ukimwogopa Mungu, hata kama wewe uwe mchungaji unatembelea helikopta, lazima uje njia panda kuhubiri, kwa sababu hilo ndo agizo la Yesu. Kama kuna yule jamaa alikuwa anamwambia Yesu kwamba anampenda, Yesu alimjibuje? Kama unanipenda shika amri zangu. Kwa hiyo Yesu alikuwa anamaanisha nini? Anamaanisha unanipenda mimi nimekuwa nani? Unanipenda mimi nimekuwa demu wako. Akamwambia shika amri zangu. Kama unanipenda mimi shika amri zangu. Unaona? Kushika amri za Mungu, hiyo ndo kazi yako. Ngoja tuone. Kwa hiyo huyu ni mhubiri. Unaona? Biblia inakwambia wewe, kwa mfano wewe unajidai sijui mpende Mungu mnini, kama yule jamaa au yule aliyekuwa anamwambia Yesu kwamba anampenda, na Yesu alimjibuje? Kama unanipenda zishike amri zangu. Hivyo ndio kuonyesha upendo kwa Mungu. Kama unampenda Mungu unazishika amri zake. Sio kama watu wanakuambia amri zimefutwa. Amri zinawezaje kufutwa? Amri inakwambia usiibe. Sasa inafutwaje? Amri ya kuiba inafutwaje? Unatumia akili. Mchungaji wako anapokuambia kitu amri zimefutwa, changanya na akili zako. Amri zimefutwaje? Biblia inakwambia usizini. Kwa hiyo unataka watu wazini au? Kwa hiyo kumpenda Mungu ni kuchukia uovu. Unachukiaje uovu? Kwa kuzitunza maagizo yake. Ndio maana Yesu yule jamaa alimwambia nakupenda. Yesu alikuwa anamwambia nakupenda, nakupenda, akamwambia unanipendaje mimi? Shika amri zangu kama unanipenda. Ndio maana Biblia inakwambia kama wewe ni mwanaume zishike amri. Wanaume sio kuwa fisadi au wanaume sio kuchepuka, maana siku hizi na uzinzi Wameupa jina jingine wanaita kuchepuka. Uzinzi ni uzinzi tu. Unaiba kitu kisichokuwa chako, unaiba mwanamke wa mtu, alafu matokeo yake ni nini? Matokeo yake ni hukumu. Matokeo yako unapata kansa, matokeo yako unapata kisukari, matokeo yako unapata pressure. Zote hizo ni adhabu za Mungu. Lakini unaambiwa unapozishika amri zangu unapata uzima wa milele. Hiyo ni hofu ya Mungu. Unaona, kwa hiyo tunaenda Mhubiri 12 mstari wa 13, nakwambia hii ndiyo jumla ya maneno yote yamekwisha sikiwa, mche Bwana nawe uzishike amri zote, maana kwa jumla ndiyo impasayo mtu. Ukienda kwenye Biblia ya Kiingereza nakwambia hiyo ndo kazi ya mwanaume, kwamba nakwambia that is a whole duty of men. Whole duty of men ni kushika amri. Unaona? Na unaona tunaokolewa kwa njia ya imani. Unaona? Ambayo imani huja kwa kulisikia neno la Mungu. Na kinachofuata baada ya imani ni kuthibitisha imani yako kwa njia ya matendo. Na hayo matendo ni nini? Matendo ni kushika amri. Kwa hiyo kinachoanza ni imani au neema. Neema, imani, alafu inakuja kuthibitisha imani yako kwa njia ya matendo. Unathibitishaje imani yako kwa njia ya matendo? Unaposema wewe umemkubali Mungu au umemfanya Mungu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hiyo tunaita nini? Hiyo tunaita neema. Kwa hiyo hapo umepata neema ya kulisikia neno. Sasa kinachofuata ni nini? Kwa mfano watu wengi wanakuambia kwamba tunaokoka kwa njia ya neema. Sio neema tu, unatakiwa uithibitishe imani yako kwa njia ya matendo. Unaona? Ndio maana Biblia inakwambia mlango unaoenda uzimani ni mwembamba. Ni mwembamba kwa nini? Kwa sababu kuna mambo ambayo umezuiliwa kufanya.
Bwana basi.
Habari, karibu.
Salama, habari zako? Wema. Si unasogea sogea pale.
Una?
Unasogea sogea pale kwa wale wadada pale.
Hapa hapa tu panatosha.
Maana wamesema hivi, mwambie asogea sogea kidogo.
Niwasogelea au nisogee mbali?
Wewe sogelee pale ukawahubiria hubirie.
Yaani mhubiri afati watu, watu wanafuata mhubiri.
Huwa anafuata watu maana unamsogelea kidogo.
Wewe. Hiyo kwenye Biblia haipo. Yaani wao wanakula starehe pale, wanataka niwafuate. Kwa hiyo tunaanza ni Biblia inakwambia kuna kitu kinaitwa neema. Unaona? Neema inakujaje? Neema inakuja wewe unapolisikia neno kama sasa hivi hapa. Unalisikia neno, hiyo ni neema imekupata. Baada ya neema kinakuja nini? Inakuja imani. Kuna watu wengine wanasikia neno hawana imani. Sasa baada ya imani yako unasema nimeokoka mimi na imani, hauwezi ukaishia hapo. Unatakiwa uonyeshe utofauti na mtu yule aliyesikia neno akaondoka. Uonyeshe utofauti na mtu aliyesikia neno akaondoka. Amelisikia neno akaenda zake. Au kwa mfano nimekwambia Yesu haitwi Yesu. Yesu alikuwa ni Mwebrania, ana jina lake la Kiebrania. Alikuwa anaitwa Yahawashai. Na wokovu ni kwa ajili ya wana wa Israeli tu ambao ni makabila 12 ya Israeli. Na ndio maana unaona dunia sasa hivi kila mtu amefungiwa ndani. Kwa sababu Mungu anaanza kuitikisa dunia aliyoitengeneza na kuwaokoa wana wa Israeli. Kwa hiyo unaposema una imani, kitu kinachofanya unatakiwa uithibitishe imani yako kwa njia ya matendo. Mimi ukiniambia una imani, sasa imani yako mimi inanihusu nini? Onyesha matendo kwamba hauzini. Na ni ngumu kufuata sheria kama hizo. Ndio maana Yesu akaja ili kukuwezesha wewe uweze kuzifuata zile sheria. Na watu wanaokuambia wameokoka, hakuna mtu aliyeokoka. Umeokokaje wewe? Huyo huyo mtu anayekwambia ameokoka hapo anatoka anamtamani mke wa mtu. Ametoka anatembea na wanawake wote kwenye kwaya, mzee wa kanisa anatembea na wanawake wote kwenye kwaya. Mchungaji anakula kondoo kama Nay wa Mitego anavyokuambia. Huo unaitwa unafiki. Unaona? Huo unaitwa unafiki. Na hakuna kitu Mungu anachukia kama unafiki. Kwa Kiingereza tunasema hypocrite.
Afadhali wewe tuwe mkweli useme Bwana, mimi kuna dhambi ya uzinzi, yani nimeshindwa kuiacha. Unakuwa mkweli, sio wewe unakaa kwenye viti vikubwa vya heshima. Wewe ni mchungaji, unajifanya wewe ndo kama Yesu sasa hapa duniani. Unawawekea watu mizigo mikubwa, unawatenga. Sijui umezini anatengwa, amezini anatengwa, sijui umevaaje unatengwa. Yesu anakuambia alikuja kutafuta kilichopotea. Kilichopotea ni nini? Watu walioshindwa kuacha dhambi kama za uzinzi. Na Biblia kama inavyokuambia, mwisho wa siku Mungu anawajua walio wake. Unaona? Mungu amewajua walio wake, anakuambia baba yake ambaye tunamuita Yahawa. Mungu ana jina lake. Unaponiambia Mungu mimi sikuelewi. Kwa mfano ukija kunihubiria mimi ukaniambia uokoke, Mungu anakupenda, atakuuliza Mungu wako anaitwa nani? Mungu wako anaitwa nani? Usiponiambia habari imeisha hapo. Mungu ana jina. Kwa mfano unapowasikia Wakristo wanapokuwa wananena kwa lugha, wanakuambia baraka baraka, wanakuambia hizo ni lugha za malaika. Hiyo haipo kwenye Biblia. Yesu alipokuwa anaongea na Paulo wakati anatoka Damascus, Yesu aliongea kwa Kiebrania kutoka mbinguni. Kwa hiyo mbinguni lugha inayoongelewa ni Kiebrania. Hiyo ndio lugha pure, sio abracadabra abracadabra kama wamepagawa na mapepo. Kwa hiyo kama mbinguni lugha inayoongelewa ni Kiebrania, Mungu ana jina la Kiebrania ambao anaitwa Yahawa. Sio Mungu ni Mungu, Mungu ni Mungu, hiyo kitu haipo kwenye Biblia. Na mwanawe wa pekee ana jina vile vile la Kiebrania anaitwa Yahawashai. Kwa hiyo tunarudi kwenye unafiki. Unaona, tunarudi kwenye unafiki. Tunarudi kwenye kitu kinaitwa unafiki. Haya makanisa makubwa yaliyojengwa, kwa mfano hapa Bariadi, makanisa yaliyojengwa Dar es Salaam, makanisa yaliyojengwa Mbeya, mle ndani kumejaa kitu kinaitwa unafiki. Ndo hivyo makanisa wanaojiita walokole, wa Sabato, wa nani, kumejaa ndani mle unafiki. Unakuta kanisa mle ndani kuna familia kama 10 za watu wanajulikana, wanasali miaka 10. Imekuwa kama kanisa ni la familia ya watu 10. Ukiongezeka mmoja wanaanza kusema hii, mara huyu amekuja anavaa nguo zile zile kila siku, mara wewe huwezi ukaimba kwaya. Sasa kwaya inahusiana vipi na mimi kuja kanisani? Mara huyu kila siku anavaa kiatu kile kile. Kwa hiyo uliojaa kwenye makanisa ni unafiki. Unaona, mhubiri anasimama kuhubiri, amewakalisha watu kuanzia saa 6 mpaka saa 8, anahubiri mistari miwili kwenye Biblia. Unaondoka unarudi nyumbani, umetoa sadaka 10,000, hakuna ulichojifunza. Kwa hiyo wote tunauita unafiki. Mhubiri huyo huyo ametembea na wanakwaya wote, huo nao pia ni unafiki. Mhubiri huyo huyo akwambii nini kinaendelea sasa hivi duniani, akwambii Armageddon ni nini, hakwambii ili uokoke unatakiwa ufanyaje, hakwambii kwamba kitu cha kwanza kabla hujampenda Mungu ni kumwogopa Mungu. Huo tunauita unafiki. Unaona, tunaendelea na unafiki ulioko makanisani. Ngoja nikiwa naongea na hapo nafungua kabisa na Biblia. Maanake kanisani kuna unafiki mle. Biblia inakuambia hii Yeremia 23 mstari wa kwanza kwambia ole wao wachungaji. Kwa nini ole wao? Kwa sababu makanisani kumejaa unafiki. Kwenye kwaya kumejaa uzinzi. Mtu anakwambia acha kuzini, acha kuzini, wakati lenyewe linazini kila siku. Ndio maana nimekuambia kitu cha kwanza kinachoanza ni wewe kumuogopa Mungu. Kama wewe unaona dhambi ya uzinzi umeshindwa kuiacha, wewe kuwa mkweli, mwambie Bwana, mimi Mungu, hii dhambi imenishinda. Unakuwa mkweli, unajitahidi kuiacha, lakini kanisani wanakuambia tunakutenga sijui nini, na mambo kama umejaa unafiki. Alafu hapo hapo huyo mchungaji anaandaa somo la kutoa matoleo, anafundisha semina mwezi mzima. Huyo huyo mchungaji yeye ndio anatembelea gari ya milioni 25. Kuna wajane pale, wajane hawana hata viatu. Kwanza siku hizi hata wajane hawaendi kanisani kwa sababu makanisa yamejaa unafiki.
Mjane akiingia tu pale kanisani ambaye huyu naye amekuja hana viatu, huyu naye anarudia nguo ile ile kila siku, huyu mama naye huyu hatumuelewi, anaonekana kama mgonjwa mgonjwa. Kwa siku hizi watu wanaoenda makanisani ni watu wa kuanzia uchumi wa kati. Mtu mwenye uchumi wa chini haendi. Mtu mwenye uchumi wa chini haendi kanisani, anaenda kufanyaje? Siku nyingine unakosa sadaka, unaendaje kufanyaje kanisani? Unasema huyu mtu amekaa tu hapa kanisani, amekaa viti vya nyuma, haendi kutoa sadaka. Akitoa sadaka anatoa 200. Huo ni unafiki. Na ndio maana Biblia Yesu aliwaambia wanafunzi, enendeni njia panda, kwa sababu njia panda unakuta watu wa kila namna, kila uchumi. Machinga anapita njia panda hapa, anasikia neno, unamwambia Bwana acha kuzini utakufa. Unaona, akiamua kuendelea kuzimu aendelee, kuzini aendelee. Tunakuambia kwamba alama ya mnyama inakuja ambayo ni 666, unatakiwa utubu. Magonjwa yanakuja, unaweza ukafa, utubu. Lakini kanisani wanakuambia nini? Kanisani wanakuambia usijali, utapona. Tunaponaje? Unaponaje? Unatakiwa mwambie mtu bwana, kuna magonjwa, unatakiwa umuombe Mungu wako. Mungu wako anaweza akakutetea. Hiyo ndio swala la kumwambia, lakini kuna kufa. Unatakiwa uwaambie watu hutakiwi kuogopa kifo, unawaelezea. Sio unawaambia kila kitu kitakuwa sawa, kila kitu kitakuwa sawa, kila mtu atapona hapa. Tuna miujiza. Miujiza gani? Kama dunia ingekuwa ni sehemu nzuri hivyo ya kuishi, watu wasingekuwa na magonjwa. Mtu unamwambia njoni kuombea upone kisukari, haumwambii kwa nini una kisukari. Ukimwombea yeye akapona kisukari na mtoto wake akapata kisukari, kuna nini hapo? Unatakiwa umwambie mtu, bwana, wewe umepata kisukari kwa sababu ya dhambi. Kwa sababu Biblia inakwambia mshahara wa dhambi ni mauti. Kuna kitu kinaitwa kwa Kiingereza tunaita generational curse, kwamba laana za ukoo au laana za familia. Sasa unaposema laana za familia, uweze ukaanza kusema familia mzee Lunahi, hamna. Unaposema laana za familia, hapa duniani kuna familia 18 tu kulingana na Biblia. Kuna watoto wa Ham, kuna watoto wa Shem. Shem alikuwa na watoto wake. Kila familia ilipewa nani zao. Sisi Wabantu ndio kama hivyo, dunia nzima inatuchukia. Kwa nini? Watakiwa uelezee watumishi wako. Na sasa hivi sasa hivi ni kipindi cha utandawazi. Mtu anaingia kwenye utandawazi anaona Waafrika wanapigwa huko China, Waafrika wanachukiwa Ulaya. Unaona, ukienda Ulaya, ukienda kucheza mpira, watu wanakuchukia tu, wanakuita nyani, wanakutupia maganda ya ndizi. Ukienda China unatandikwa, ukienda Uarabuni ndo usiseme. Yaani ukienda Uarabuni ndo unaweza kugeuza shoga kabisa. Kwa nini haya mambo yanatokea? Biblia inasema maandiko ni mkate wa uzima. Unatakiwa waambie waumini wako kwa nini haya mambo yanatokea. Kwa nini sisi tunachukiwa na mataifa yote? Kwa nini? Kwa nini tunachukiwa na mataifa yote? Kwa nini? Unaona? Tunaendelea na unafiki uliopo makanisani. Mchungaji anakuambia mimi ndio nahubiri, ndio naijua Biblia. Ulichokifundisha ni uongo. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Ndio matokeo yake hawakuambii kwa nini watu weusi tunachukiwa. Ukienda China mkongoto, ukienda kwa Waarabu mkongoto, ukienda kwa wazungu ndio usiseme. Unaitwa nyani, unaitwa sokwe, watu wasiokuwa na elimu. Na isitoshe hawa wageni au wazungu wanakuibia vilivyokuwa vya kwako. Je, haya mambo hayakuongelewa kwa Biblia? Maana Biblia kinaitwa kitabu cha uzima na Mungu ni Mungu mwenye haki. Unaona? Hapa duniani hakuna haki.
Unaona? Hakuna haki. Unaona? Na Mungu amekwambia yeye ni Mungu mwenye haki. Kwa nini haki haitendeki hapa duniani na Mungu amekaa kimya? Haki haitendeki hapa duniani. Ukiangalia jinsi watu weusi na wazungu tunavyoishi, haki haitendeki. Lakini unakuta mtu kanisani anakuambia wote tuko sawa. Hakuna kitu kama hicho. Wote uko sawa wakati reality inakuonyesha mtu mwingine ni yuko vizuri, mtu mwingine yuko vibaya. Unaona? Kwa hiyo unakuta tena unafiki unaoendelea makanisani kwa sababu wanaogopa kupoteza sadaka. Yeah. Wanaogopa, mchungaji anaogopa ule msauzi wake ataumaliziaje. Unaona? Kwa hiyo matokeo yake wanaanza kuhubiri kama injili hapa duniani wote tuko sawa. Mimi nikikuuliza tu swali la kawaida, ukituangalia sisi watu weusi na wazungu tupo sawa kweli? Mchungaji anakuambia tuko sawa. Yaani ni kama unaishi kwenye movie, tuko sawa vipi? Wazungu wana mali, wazungu wana akili, wanakuja wanachukua rasilimali zetu, tuko sawa vipi hapo? Tuko sawa vipi? Hilo ndo maswali ya kujiuliza, tuko sawa? Hapa duniani Mungu hakutengeneza mataifa yawe sawa. Ndio maana unamwona Mchina yuko tofauti na Mwafrika. Na Mungu alitengeneza wanyama ili ukajifunze kwao. Hiyo ni kitabu cha Ayubu 12. Mungu alitengeneza wanyama ukajifunze kwao. Uwezo ukamkuta simba anachanganyikana na swala. Ndio hivyo hivyo na kwa watu. Uwezo ukamkuta Mwarabu anachanganyikana na Mwafrika. Matokeo yao ndio hayo, unageuza kuwa shoga, unaibiwa rasilimali zako, mke wako anachukuliwa, mtoto wako anapelekwa kufanya kazi za ndani huko Uarabuni. Unaona? Kwa hiyo twende tukaangalie, je, watu wote tuko sawa hapa duniani? Huu ni Mwanzo 25 mstari wa 21. Kwa hiyo ili ujue hayo mambo unatakiwa uende mwanzo. Unatakiwa uende mwanzo mwa haya mambo yote. Unatakiwa uende mwanzo mwa uumbaji. Unatakiwa uende mwanzo ukaangalie, je, kwa nini maisha haya tunayoishi yako hivi? Umeona? Kwa nini haya maisha tunayoishi yako hivi? Kwa nini hakuna usawa hapa duniani? Kwa nini taifa moja linaonea taifa jingine? Kwa nini kuna vita? Kwa nini kuna njaa? Kwa nini kuna mafuriko? Kwa nini kuna magonjwa? Unafiki mwingine kanisani unaoendelea, wanakuambia kwamba Mungu ni Mungu wa amani. Nikuulize swali, toka miaka 2000 iliyopita Yesu alipopaa hapa duniani kumekuwa na amani? Nenda ukawaangalie Yemen. Watoto wa Yemen pale mpaka mbavu zinaonekana. Mzungu anawadondoshea mabomu tu Waarabu. Je, Waarabu sio watu kwani? Waarabu nao ni watu. Ukienda kuangalia Kongo, mzungu anatandika tu wa Kongo kule. Ili uelewe, ujue haya mambo, kwa nini hapa duniani hakuna usawa. Watu wengine wana njaa, wengine wana shibe. Na watu wengine wana haki ya kwenda kudondosha bomu, anaua kijiji kizima. Kwa mfano Marekani wanapofanya, anachukua bomu anaenda kudondosha Uarabuni. Alafu kanisani wanakuambia Mungu ni Mungu wa amani. Iko wapi amani mnayofundishwa kanisani? Ni unafiki. Hakuna kitu huko. Mungu hakuja kuleta amani hapa duniani. Huyo ndo Mungu. Na Mungu wa kwenye Biblia anachukia. Ndio maana Mfalme Suleiman Mungu alimkataa, akamwambia nimekukataa wewe. Ukienda kusoma Mungu tena aliwaambia, wewe Musa, hawa wana wa Israeli ni vichwa ngumu, mimi nataka niwaangamize wote, alafu wewe nikufanye uwe taifa kubwa. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anachukia. Ukienda kusoma Mwanzo ambako mambo yote yalianzia, Biblia inakwambia na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Nini moja kati ya sifa ya mtu? Mtu anachukia. Ukifanyiwa kitu kisichokuwa haki unachukia. Kwa hiyo Biblia inapokuambia na tumfanye mtu kwa mfano wetu, inamaanisha mimi ninavyochukia, ninavyofanyiwa kitu ambacho kisichokuwa haki, na Mungu hivyo hivyo anachukia. Ukifanya uovu ukazidi, Mungu anachukia, anaweza kukutandika. Mungu ni mwenye haki inamaanisha nini? Inamaanisha Mungu ana hukumu sawa. Hakuna cha Mwarabu, hakuna cha mzungu wala nani. Lakini mbona tunaona haya mambo yote yanatokea? Kwa sababu kwenye makanisani ambapo pia ni wanafiki wanakuambia kwamba Mungu ni Mungu wa amani. Iko wapi amani unaoongelea? Hamna. Nionyeshe sehemu moja hapa duniani yenye amani. Hakuna. Amani gani unaohubiri na kuiongelea? Sasa hivi ukienda China, Wachina hawacheki kama wewe. Wachina sasa hivi wako roho juu, wanaogopa siku yoyote vita ya tatu ya dunia inatokea kati yao na Marekani. Iko wapi amani unaoiongelea kanisani? Mnafundishwa amani. Wewe unadhani Mungu aliitwa Mungu ni Mungu wa vita kwa bahati mbaya? Kwa Kiingereza tunasema the Lord of Army au tunasema the Lord of Sabaoth, ambao Sabaoth ni Kiingereza, ni Kigiriki. Unaona? Unapoenda kusoma kwenye kitabu cha Yakobo anakwambia kwa sababu ya dhuluma iliyopo duniani na maskini wana ngoja tuende tukasome kama kwenye kitabu cha Yakobo Biblia inakwambia kwa sababu ya dhuluma iliyopo duniani na watu wachache kujijazia mali. Kwa sababu wazungu wakiona sehemu fulani kuna gesi wanakuja wanachukua, wakiona sehemu fulani kuna dhahabu wanakuja wanachukua. Yaani wao ndio hivyo wanajijazia mali. Alafu Wakristo wanakuambia hiyo ni sawa tu. Wale watu au maskini wao watoto wenye kifadulo kule Kongo wanalia kila siku, mzungu anadondosha mabomu. Wale watoto wa Yemen wanalia kila siku, mzungu anadondosha mabomu kule. Wale wanamlilia Mungu wao, kwa sababu Mungu ni Mungu wa watu wote. Na kitabu cha Yakobo kinakwambia kile kilio kimemfikia Mungu wa Sabaoth. Maana ya Sabaoth kwa Kigiriki ni nini? Maana ya Sabaoth inamaanisha ni Mungu wa vita. Unaona? Ni Mungu wa vita. Kwa nini tunasema Mungu ni Mungu wa vita? Unapoangalia wana wa Israeli walipokuwa wanatoka Misri wanaingia jangwani. Unaona? Wana wa Israeli walipokuwa wanatoka Misri wanaingia jangwani, kwa Kiingereza au unapoenda jeshini. Unaona? Unapoenda jeshini au unapoenda JKT. Unaona? Unapokuwa unamshambulia adui haupigi tu. Unapokuwa unamshambulia adui jeshini haupigi tu, kuna kitu kinaitwa military tactic au tunaita military formations. Hata ukiangalia kwenye movie nyingi wanakuonyesha. Kwa hiyo watu wana wa Israeli walipokuwa wanatoka Misri walikuwa wanatoka kama boxi namna hii wanatembea. Wana wa Israeli wakati wanatoka Misri yalikuwa ni makabila manne: kushoto, kulia, mbele na nyuma. Kwa Kiingereza hiyo tunaita box military formation. Ndio maana Biblia inakwambia majeshi ya wana wa Israeli yalitoka Misri. Inamaanisha nini majeshi? Kwa sababu wana wa Israeli wakati wanatembea jangwani walikuwa wanatembea kama wanajeshi, sio kama mnavyoambiwa kanisani. Kwa hiyo ndio maana Mungu anaitwa the Lord of Sabaoth. Kwa hiyo nitasoma kitabu cha waraka wa Yakobo 5, nitaanzia mstari wa kwanza kuhusiana na mambo yote yasiyokuwa haki yanayoendelea duniani hapa. Unaona, na watu wanaona ni sawa tu, na kanisani hawayafundishi kwa sababu unapofungua kanisa, lile kanisa linakuwa chini ya serikali, na serikali inakwambia wewe ufanye nini, kipi uhubiri, kipi usihubiri. Unaona, unapofungua kanisa lako hata kama unajua ukweli hauruhusiwi kuongea ukweli. Unatakiwa uongee ukweli kulingana na serikali inavyotaka. Unatakiwa uongee ukweli wa serikali.
Kwa hiyo nitasoma kitabu cha Waraka wa Yakobo 5 kuanzia mstari wa kwamba nakwambia, haya basi enyi matajiri. Matajiri ni kina nani? Wazungu. Tunapoongelea matajiri wa hapa tuongelee Mo Dewji, sababu Mo Dewji naye akienda kwa wazungu anapiga magoti tu kule. Kwa hiyo tunaongelea matajiri wa hii dunia. Unaona? Anakwambia haya basi enyi matajiri, lieni mkapige yowe kwa sababu ya mashaka yenu yanayowajia. Mali zenu zimeoza na mavazi yenu yameliwa na nondo, dhahabu yenu na fedha yenu zimeingia kutu. Kwa sababu wazungu wanachokifanya wao ni kujilimbikizia dhahabu, kujilimbikizia mali, kujilimbikizia kila kitu. Unaona? Kwa hiyo Biblia inakuambia lieni. Ndio maana unapoenda sehemu kama Italy, watu ilipoingia hili janga ambalo linatangazwa sasa hivi, hiki kirusi kilipoingia huko Italy, watu walikuwa wanatupa fedha kwa sababu wataalamu walikuja wakasema, wanasema kwamba unaweza ukapata hicho kirusi kwa wewe kumiliki fedha au kuchukua fedha kwa mtu aliyeambukizwa. Kwa hiyo kilichokuwa kinatokea ni kwamba wale matajiri walikuwa wanatupa fedha zao. Unaona? Kwa hiyo hiyo ndo tunaingia kwenye mwanzo wa Mungu kuanza kuihukumu dunia. Na hukumu ya Bwana sasa haitajali wewe ni tajiri au wewe ni nani. Ndio maana kitabu cha Yakobo kinakwambia, haya basi enyi matajiri lieni mkapige yowe kwa sababu ya mashaka yenu yanayowajia. Mali zenu zimeoza na mavazi yenu yameliwa na nondo, dhahabu yenu na fedha yenu zimeingia kutu, na kutu yake itashuhudia, nayo itakula miili yenu kama moto. Mmejiwekea akiba katika siku za mwisho. Kwa hiyo ukienda kuangalia wazungu wanachokifanya ni wanaweka akiba ya mali kwa ajili ya ziki kuu itakapoanza. Wanajenga maandaki, yale maandaki wanayawekea mali na vitu vya kifahari. Kwa mfano ukienda kusoma kwenye mtandao sasa hivi wazungu wanajenga handaki. Handaki moja, ili uweze kuishi kwenye hilo handaki unatakiwa uwe na kama kiasi cha fedha za Kimarekani kama bilioni 1 hivi, ambayo hiyo hela ukipewa wewe unaweza ukaishi mpaka na wajukuu wako. Kwa nini wazungu wanajenga maandaki ya kifahari namna hii? Kwa sababu wanajua tunakaribia kila kipindi cha ziki kuu ambao Mungu ataanza kuachilia magonjwa, Mungu ataanza kuachilia hivi vitu mbalimbali. Unaona? Mungu ataanza kuachilia vitu vya kushangaza. Kwa hiyo wanachokifanya ni wao wanajiwekea mali ili zije ziwaokoe siku ya Bwana itakapokuja. Lakini Biblia inakwambia mwenye haki, ambayo ni wewe maskini sasa, mwana wa Yakobo, utaishi kwa imani. Kwa hiyo nitaendelea. Anakwambia, angalieni ujira wa wakulima waliovuna mashamba yenu, ninyi mliouzuia kwa hila unapiga kelele. Kwa hiyo Mungu hapa alikuwa anaongea na matajiri wa dunia hii ambao ni wazungu. Anakwambia angalieni ujira wa wakulima. Wakulima ni kina nani? Wakulima ni watu maskini wote hapa duniani. Kila kitu mtu mweusi anachomiliki mzungu anakuja kuchukua tu. Wewe usizani hiyo kitu Mungu haioni, kwa sababu kanisani wanawadanganya, wanaambia kwamba hiyo kitu Mungu haoni, Mungu ni wa upendo wa watu wote. Hamna. Wazungu wanapodhulumu mali zetu au Waarabu, Mungu anaona. Na unapomdhulumu kitu mtu anapolia kwa uchungu, ule uchungu unamuingia Mungu. Hizi nchi zote ambazo wazungu walikuwa wanaenda wanachukua mali zao, wanachukua rasilimali, hawa watu wa hizi nchi walikuwa wanamlilia Mungu, japokuwa hawamjui Mungu jina lake ni nani, ambao kwa Kiebrania tunamuita Yahawa wa Yahawashai. Hawalijui jina la Mungu, lakini walikuwa wanamlilia kwa uchungu. Kwa hiyo Mungu anakwambia, au nabii unasema, wale wenu nyinyi mliozuia ujira wa maskini. Kwa hiyo tunarudi sasa kwenye unafiki wa makanisani.
Unafiki wa makanisani. Unapomuuliza mtu yoyote au wenye makanisa makubwa na vitu kama hivyo, makanisa yao makubwa, wanakwambia Mungu ni Mungu wa wote. Ndio maana watu hawaendi kusali kwa sababu washaona kusali ni ujinga na hakuna kitu huko, kwamba Biblia haijibu maswali ya msingi, unaona, au mafundisho wanayowafundisha hayajibu maswali ya msingi. Na maswali hayo ya msingi ni kwamba hawa watu wanaotawala dunia, kwa mara nyingine mnawaita wazungu, wanapoenda sehemu kama Kongo wanaua watu, wananyang'anya ardhi, wananyang'anya mali zao, wanaenda Uarabuni wanaua watu, wanadondosha bomu. Kwa mfano kama Trump alidondosha bomu la kuua kijiji kizima cha Waarabu. Wewe kamuuliza mchungaji wako, je, Mungu haya mambo hayaoni? Atawahukumu vipi hawa watu wanaotawala dunia na wananyanyasa watu? Muulize swali jingine, je, hawa watu wanaokufa kwa njaa Kongo na Yemeni wanamlilia Mungu kila siku, je, Mungu hayaoni hayo mambo? Je, Mungu haoni watu wanakufa na njaa? Je, Mungu haoni hawa wazungu wanatengeneza magonjwa hatari wanayaleta kwa maskini kama sisi? Je, Mungu haoni wazungu wanapotengeneza hivi virusi vyao wanakuja kuvijaribishia kwa watu weusi kwa sababu tu sisi hatuna jeshi la kupigana nalo? Unaona, wazungu wanapotengeneza chanjo wanakuja kujaribishia huko Afrika kwa sababu wanajua nyinyi Afrika hamna lolote, hamna jeshi, hamna viongozi, viongozi wenyewe wala rushwa wote. Kwa hiyo wakitengeneza magonjwa Afrika, wakitengeneza chanjo wanajaribia Afrika. Wale watoto waliojaribiwa ile chanjo hata wakifa hawana shida. Hawa watu wanamlilia Mungu. Je, muulize mchungaji wako, Mungu haoni hawa watu? Sasa Biblia inakuambia kwenye waraka wa Yakobo 5 kuanzia mstari wa kwanza nakwambia Mungu anaona hicho kilio. Na ndiyo maana Mungu anatengeneza, anapika kitu kinaitwa vita ya tatu ya dunia ambayo itakuwa ni nyuklia. Kanisani wanaokuambia Mungu anapenda kila mtu hao ni waongo. Huyo Mungu kwani amekuwa bibi? Huyo bibi yako? Hata bibi yako anachukia baadhi ya wajukuu. Ndio maana Mungu anapika kitu kinaitwa vita ya tatu ya nyuklia, au kwa maana nyingine tunaita Armageddon, kwa sababu Mungu amesikia kilio cha wanyonge. Unaona, Mungu amesikia kilio cha wanyonge ambao wamekuwa wakisulubiwa na hao watu wanaojiita weupe, lakini tunawaita watoto wa Esau. Unaona? Kwa hiyo tunaenda kusoma kwenye kitabu cha Isaya 14. Biblia inakwambia hiyo vita ya tatu ya dunia itakapotokea na Marekani ataangamizwa na mabomu ya nyuklia. Naona mabomu ya nyuklia. Marekani atakapoangamizwa na mabomu ya nyuklia, Biblia inakwambia wale watu waliowatesa watashangilia, yale mataifa aliyoyatesa yataimba na kufurahi. Kwa hiyo nitasoma kitabu cha Isaya 14 kuanzia mstari wa 3, nakwambia tena itakuwa katika siku ile ambayo Bwana atakupa raha baada ya huzuni yako. Kwa hiyo anaongea na Israeli hapa, watu ambao wameonewa na huyu mtu anayejiita mzungu, lakini tunamuita ni Esau, kaka yake na Yakobo, na yeye si mweupe, ni mwekundu. Anakwambia Bwana atakupa raha na baada ya huzuni yako na baada ya tabu yako na baada ya utumishi ule mgumu uliotumikia utumwa. Unaona itaendelea nini? Utatunga mithali hii juu ya mfalme wa Babeli na kusema, Na Babeli inayoongelewa hapa ni Marekani. Unaona? Baada ya Mungu kuwa amewakomboa wana wa Israeli kutoka kwenye Misri mpya, ambao hilo neno Babeli kwa Kiingereza au kwa Kiebrania tunasema Babo, kwa Kiingereza tunasema confusion. Kwa hiyo hii Babeli inayoongelewa hapa si lazima ile Babeli ya zamani. Hii ni symbolic au inasimama kwa Marekani, au tunasema Babeli ya kiroho, au tunaita Misri ya kiroho. Kwa hiyo Mungu anapokuambia atakapokuwa ameokoa wana wa Israeli ambao ni wale unaona maniga wanaimba pale Marekani, ambao kila mtu anaona kwamba hawa ni manyani. Hawa ni watu ambao Mungu anawapenda sana na wanaishi maisha magumu sasa hivi kwa sababu walizikataa sheria za Mungu na maelekezo yake. Mungu akawatandika utumwani, akawapeleka nchi ya Babeli, ambapo utaenda kusoma kwenye kitabu cha Zaburi ya 137, ambako huko watamkumbuka Mungu wao siku za mwisho, naye atawaokoa kutoka kwenye makucha ya watawala wa Babeli ambao kwa leo wanaitwa au wanajiita Marekani. Kwa hiyo kitabu cha Isaya 14 kuanzia mstari wa 3 kinaongelea kuhusiana na ukombozi wa wana wa Israeli na vita ya tatu ya nyuklia na Marekani kutoweshwa kwenye uso wa dunia kwa mabomu ya nyuklia au vita ya tatu ya dunia. Kwa hiyo nitaendelea kusoma hapa. Anakwambia itakuwa sasa Mungu atakapookoa wana wa Israeli na kulitandika hili jamaa lionezi, kwa sababu Marekani ni nchi, ni waonezi wale, wanaonea kila nchi watakaoitaka. Kwa hiyo Biblia wanahitaji taifa la Marekani, wanaliita kama nyundo ya dunia. Wanasema Biblia inakwambia ile ni nyundo ya dunia, inabonda bonda kila nchi. Kwa nini Marekani inaitwa nyundo ya dunia kwenye Biblia? Kwa sababu Marekani ikienda Saudi Arabia wanatandika, wakienda Iraq wanatandika, ni kama vile linyundo linaponda ponda hivi. Unaona? Kwa hiyo sasa hili nyundo la dunia au Marekani litaangukaje? Unaona, hiyo kitu ndio kitu ambayo kanisani hawakufundishi. Vita ya tatu ya dunia na kuangamizwa kwa Marekani kupitia mabomu ya nyuklia na kutoweka kabisa katika ramani ile ramani unayosoma kwenye shuleni, hautaona sura ya Marekani pale. Kwa hiyo tunaendelea, anakwambia jinsi alivyokoma mwenye kuonea. Ni nani anayeonea watu hapa duniani? Marekani. Marekani wanakuambia hatukupi msaada mpaka upitishe sheria ya ushoga. Huo ni uonevu. Au wanakuambia usipokuwa na demokrasia tunakuja kukutwanga, tunachukua mali zako. Au kama walivyowafanyia Libya, wakatumia waasi wakamtwanga Gaddafi. Na Gaddafi Libya alikuwa anawapa watu wa Libya maisha mazuri, alikuwa anawalipa mishahara bila hata kufanya kazi. Lakini angalia sasa hivi watu wa Libya wanaishije? Wanaishi maisha magumu kuliko hata Tanzania. Kwa nini? Kwa sababu ya uongo au ulaghai wa Marekani. Unaona? Ndio maana Biblia inakwambia jinsi alivyokoma mwenye kuonea. Mwenye kuonea ni nani? Ni hili linyundo la dunia liitwalo Marekani ambalo linasagasaga kila nchi kwa uonevu. Huyo ndio mwenye kuonea, au kwa maana nyingine tunamuita Babeli au Babo. Tunaita Babo kwa Kiebrania. Na kwa nini Marekani inaitwa Babeli ya kiroho? Hilo neno Babeli ni jina la Kiebrania au ni Waebrania waliita Babeli ya zamani Babo. Kwa nini Babo inamaanisha kwa Kiingereza ni confusion au ni sehemu ambayo hakueleweki. Na Marekani inaitwa ni Babeli ya kiroho kwa sababu Marekani hakueleweki. Ndoa za jinsia moja, ushoga, watu kubadilisha jinsia, unaona, wanawake kumtawala mwanaume. Marekani mwanamke ana nguvu kuliko wewe. Kwa hiyo hiyo tunaita Babeli ya kiroho au tunaita nyundo ya dunia au tunaita yule mwenye kuonea. Kwa hiyo Biblia inakwambia huu uonevu wa Marekani au Babeli au Misri ya kiroho au kwa Kiebrania tunaita Babo au yule mwenye kuonea, anaonea Yemeni, anaonea Kongo. Ndio maana unaona watu hapa duniani wanaishi maskini.
Kawaida au kisayansi, bara la Afrika linajitosheleza lenyewe kujilisha bila kuomba misaada sehemu nyingine yoyote. Lakini kwa nini tunaendelea kuomba misaada? Kwa sababu kuna uonevu unatokea. Ndio maana wewe sasa hivi ni ombaomba au wewe unafanya kazi isiyokuwa na maana. Kwanza hapa Afrika kama tungeishi maisha mazuri, hakutakiwi hata mtu awe machinga hapa Afrika kwa rasilimali tulizonazo. Lakini kwa nini tunaishi maisha tulionayo? Kwa sababu kuna mwenye kuonea anaitwa Marekani au mzungu. Na Mungu kama nilivyokuambia, Mungu anamuona, sio kwamba Mungu hamuoni mzungu. Na hicho ndio kitu ambacho hawakuambii kanisani. Tunamuita mwenye kuonea. Marekani anaenda anaonea huku, anaonea huku, anaonea kila mtu, anaonea Iraki, anadondosha bomu huku, anaua mtu, anaua huyu. Kwa mfano kama kipindi wa Marekani wanamtafuta Osama bin Laden, Osama akijificha kwenye hiki kijiji wanakilipua kijiji chote. Hawajali kama kuna watoto humo, hawajali kama kuna wazee humo, lipua. Kwa hiyo kulingana na nabii, Marekani ndiyo ana zile sifa za kuitwa mwenye kuonea au Babeli au Misri ya kiroho. Sasa Biblia inakwambia jinsi alivyokoma mwenye kuonea, jinsi alivyokoma mwenye kuonea. Unaona jinsi alivyokoma mji ule wenye jeuri. Ni mji gani hapa duniani wana jeuri? Tena ukimwangalia Trump ana jeuri, yule ndo anawakilisha jeuri walionayo wazungu. Wana jeuri, wanakuambia sisi tuna jeshi ambalo tunaweza tukavamia nchi yote. Wanakuambia hata dunia nzima iungane majeshi yake hawezi wakampiga Marekani. Huyo anaitwa mwenye jeuri. Sasa tuangalie Biblia, huyu mwenye jeuri atafanya nini? Kwa sababu Mungu ni wa ajabu sana. Kwa hiyo kile kilio cha watu maskini, watu wa Afrika, watu wa Waarabu, watu wa Kongo, ambao huyu mwenye kuonea anayejiita Marekani anaenda kule kama anaenda kusambaza Ukristo, kumbe anaenda kuiba madini kule, anaenda kuiba rasilimali. Sasa huu mwisho wa mtu mwenye kuonea utakuwa ni nini? Ataangamizwa katika vita ya tatu ya nyuklia ambayo inakuja hivi karibuni. Na akisha kwisha kuangamizwa, haya mataifa aliyoyaonea watafurahia. Unaona? Kwa hiyo tuendelee. Anakuambia yeye aliyewapiga mataifa kwa ghadhabu. Kwa hiyo ndio hivyo kama nilivyokuambia, Marekani apiga mataifa kwa ghadhabu. Kila anayemuona hampendipendi anatandika. Kwa hiyo yeye aliyepiga mataifa kwa ghadhabu, unaona, kwa mapigo yasiyokoma. Kwa sababu Marekani akikutandika leo anakuta. Kwa mfano toka Marekani waanze kuipiga Libya mpaka leo wanaendelea kuipiga tu. Toka waanze kuipiga Iraq bado wanaendelea kuipiga tu. Unaona, kwa mapigo yasiyokoma aliyewatawala mataifa kwa hasira. Kwa hiyo hapa duniani kwa sasa hivi nchi kubwa ambayo inatawala ni Marekani. Ndio maana kila sehemu hapa nchi hapa duniani kuna ubalozi wa Marekani. Ukienda zamani kipindi cha mababu zetu, watu wanapoweka ubalozi kwenye ardhi yako, hiyo sio diplomasia. Yule balozi anapokuwepo pale nchini anakuwa anaangalia, anaripoti kule kwenye nchi yake. Kwa hiyo nchi inayotawala mataifa kwa sasa hivi ni Marekani. Ndio maana Marekani akiongea hakuna mbwa mwingine anarudisha. Kwa hiyo tuendelee. Biblia inakwambia dunia yote, anakwambia kwamba anakwambia Bwana amelivunja gongo la wabaya, fimbo ya enzi yao wenye kutawala. Ataivunjaje? Kupitia vita ya tatu ya nyuklia. Hiyo hiyo vita ambayo Wamarekani wanajiamini watashinda, hiyo hiyo vita ndiyo hawatashinda. Kuna watu kwenye Biblia wanaitwa Waajemi, ambapo Waajemi au tunawaita Gog na Magog, hao ndio wataenda kwenye vita ya tatu ya dunia na Marekani, ambapo Marekani kwenye Biblia tunaita Babo au Babeli.
Naona? Kwa hiyo Biblia inapokuambia Mungu atawainua Waajemi waje kuivamia nchi ya Babeli, ilikuwa haiongelei wale Waajemi wa zamani. Waajemi pale inamaanisha Urusi na mataifa ya China, na Babeli hiyo inamaanisha Marekani au Babeli ya kiroho. Kwa hiyo hapo ukisoma hayo maandiko wanaongelea vita ya tatu ya dunia. Yes, vita ya tatu ya dunia ipo kwenye Biblia. Na hiyo vita ya tatu ya dunia itamalizika kwa Marekani kufutiliwa mbali kwenye uso wa dunia. Kwa nini? Kwa sababu ya uonevu wao na mambo wanayofanya, kuwatawala mataifa kwa hasira, kuangusha mataifa, kuwafanya maskini wakose haki. Na ukienda kusoma kwenye waraka wa Yohana 5 nakwambia hicho kilio cha maskini kimeingia kwenye masikio ya Mungu wa Sabayothi, au tunamuita Mungu wa vita. Tunaposema Mungu wa vita, Mungu hahitaji kushuka yeye mwenyewe hapa duniani aje apigane, anatumia mataifa. Kwa mfano sasa hivi mataifa wametengeneza mabomu ya nyuklia. Huyo ni Mungu aliweka roho kwa haya mataifa, akawapa teknolojia, wakatengeneza mabomu ya nyuklia ili aje ayatumie kuonyesha hasira yake. Unaona? Na kuna unafiki mwingine. Unaona? Kuna unafiki mwingine wanakuambia kwamba Mungu hakasiriki. Ni ajabu sana. Unakuta huko makanisani wanakuambia Mungu hakasiriki, Mungu ni upendo tu. Hakuna kitu kama hicho. Mungu huwezi ukamwona Mungu amekaa kiti cha enzi akakasirika. Mambo yanayokuja, mapigo, vita ya tatu ya dunia, hiyo ndio utajua kama Mungu amekasirika na ametosheka na uovu unaoendelea. Mungu ametosheka na uovu wanaofanya nchi kama Marekani. Unaona? Kwa hiyo tuendelee. Tuendelee. Yeye aliyewapiga mataifa kwa ghadhabu, kwa mapigo yasiyokoma, aliyewatawala mataifa kwa hasira, amewaadhibu asizuie mtu. Dunia yote inastarehe na kutulia, hata kuanzilisha wimbo. Naam, misonobari inafurahi. Anasema mielezi ya Lebanoni ikisema, tokea wakati ulipolazwa chini wewe, hapana mkata miti aliyetujia. Unaona? Kwa hiyo Biblia inaendelea kukuambia, unaona, Biblia inaendelea kukuambia kwa sababu nilikuwa naongelea uonevu. Haya mataifa makubwa kama Marekani wanaenda kwenye hivi vinchi vidogo, wanaonea, wanadondosha mabomu, wanaenda kwenye nchi kama Tanzania wanaiba rasilimali, wamewafanya Waafrika watumwa wao, wanaibia rasilimali zao. Hapa Afrika ingetakiwa watu wote wawe wana maisha ya at least kwa rasilimali tulizo nazo. Kwa mfano ziwa Victoria tu linatosha kulisha Watanzania wote, lakini kwa nini hiyo haitokei? Kwa sababu kuna muonevu wa Marekani. Ndio maana Mungu hawa maskini wanaolia, maskini ambao si lazima waende kanisani, hawa watoto wanaoshinda njaa huko Kongo, Marekani imewatandika, kile kilio chao kimemfikia Mungu, kwa sababu Mungu ndio aliyewaleta hapa duniani. Kwa hiyo Mungu anajibuje? Mungu hawezi kushuka hapa duniani amwambie Marekani acha kuonea watu. Mungu atamjibu Marekani kupitia vita ya tatu ya nyuklia. Unaona? Vita ya tatu ya nyuklia. Unaona, vita ya tatu ya nyuklia. Kwa hiyo tuendelee. Nakwambia yeye aliyewapiga mataifa kwa mapigo yasiyokoma, aliyewatawala mataifa kwa hasira, Ameadhibiwa asiinuke mtu. Dunia yote inastarehe na kutulia, hata kuanzilisha kuimba. Kwa hiyo hii vita tatu ya dunia itakapotokea, watu hawatakuwa wanaumia. Na hii vita tatu ya dunia haiangamizi dunia nzima. Marekani ndio wataangamizwa. Kwa hiyo watu ambao Marekani amewaonea watakuwa wanajifurahia kwamba sasa tunaweza kutumia rasilimali zetu, tunaweza kufanya kitu tunachokitaka. Hakuna adui ametujilia, hakuna muonevu ametujilia. Kwa hiyo tunaenda Isaya 32 mstari wa kwanza. Anakwambia, tazama mfalme atamiliki kwa haki, na wakuu watatawala kwa hukumu, na mwanadamu atakuwa kama mahali pa kujificha na upepo, na mahali pa kujistiri na dhoruba, kama mito ya maji, mahali pakavu kama kivuli cha mwamba mkubwa katika nchi yenye uovu. Kwa hiyo huyu mfalme atakayetawala kwa haki ni nani? Yesu, ambaye tunamuita Yahawashai, kwa sababu Yesu alikuwa ni Mwebrania, sio Mswahili. Huyo mnayemuita Yesu alikuwa ni Mwebrania,